Jeshi la polisi pia linafanya uchunguzi wa taarifa iliyopokelewa dhidi ya mwenyekiti wa kijiji cha Ulelingoma, yanapatikana kwenye kata hiyo ya Ulelingoma, wilaya ya kipolisi Ruhembe au wilaya ya kiserikali Kilosa, ambaye anafahamika kwa jina la Generasco Tresfori Mnyang'ali. Yeye huyu ana umri wa miaka 36. Lakini pia tunamchunguza mtu anaitwa Tegemea Maganza, miaka 34, askari wa jeshi la akiba na mkazi wa Uleling'ombe. Hawa watu tunawachunguza kwa sababu ilielezwa kuwa mnamo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 kiongozi huyo pamoja na watu wengine wawili, mmoja wapo ni huyo askari wa jeshi la akiba, waliwakamata vijana wawili kwa tuhuma ya wizi wa simu moja ambaye ni mali ya mwenyekiti huyo ambaye anafanya kazi za uwakala, kuwatesa na kuwafungia kwenye ofisi ya kijiji hicho wakiwatuhumu kwa wizi wa simu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo taarifa za tukio hilo pamoja na tuhuma za wizi vyote vimefikishwa kwenye vituo vyetu vya polisi, wilaya ya kipolisi Ruhembe na nyingine taarifa zingine wilaya ya polisi Kilosa. Kwa hiyo zimeunganishwa kwa pamoja, tunaendelea kuzifanyia uchunguzi. Kwa hiyo tunachunguza tukio la wizi wa simu kama ambavyo limeripotiwa, na hapa kuna watuhumiwa wawili ambao walikamatwa, lakini watuhumiwa hao pia ndio wanaolalamika kwamba wakati wa ukamataji walifanyiwa vitendo vya ukatili, vitendo vya unyanyasaji. Kwa hiyo majarada yote atakapokuwa yamekamilika kama ni tunavyojua, tutapeleka kwenye ngazi zingine za haki jinai kwa ajili ya maamuzi zaidi.
Kumekuwa na tukio jingine la vijana wawili nao kujeruhiwa na kufanyiwa ukatili wa kimwili. Nao hao limetokea katika kijiji cha Uleling'ombe ambapo vijana wawili walifanyiwa ukatili wa kimwili, lakini vile vile tunaweza tukasema kwamba huo ukatili umepitiliza kwa sababu walifungwa kwa masaa karibia 8, walifungwa kamba za mikono karibia masaa 8 wakiwa akiguzoni, lakini vile vile waling'olewa meno kwa kutumia pakari hivi, waling'olewa meno kwa kutumia pakari, lakini vile vile walifanyiwa vitendo ambavyo viko kinyume na maadili, sambamba na kipigo kikali ambacho kimewachia majeraha ndani ya mwili. Sasa matukio yote mawili hayo tayari yameripotiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na hatua zimeanza kuchukuliwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.